Vipi afu unampiga mtu mwenyewe? Tulia wewe. Sikia kwanza, hebu weka kwanza simu kwenye pochi hapo chapu. Nenda tukushikie huko bwana. Nenda tukushikie.
Oya wewe.
Sikie.
Utanywa manyau.
Lala hapo.
Unaelekea wapi?
Ina maana mmezunguka kote, umeamua umfuate hadi nyumbani sasa. Uje umuulie nyumbani, si ndio?
Tena ishia hapo hapo. Na safari hii mdogo wako lazima aonje kifo. Hamwezi mkaniulia mdogo wangu mimi, alafu mmekaa tu, mmetulia tu. Mnamaanisha nini?
Kwani amekufa?
Wewe.
Hivi unanipenda kweli?
Sana tu nakupenda.
Unajua sijawahi kukuamini kabisa kama unanipenda kiasi hichi. Na hapa ndo naelewa sasa hivi jinsi gani ulivyokuwa unanipenda. Na najua kwamba kiasi kikubwa ulikuwa ukiteseka juu yangu. Wewe utanisamehe tu juu ya hilo.
Ulemu, unaambiwa jambo usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Kwa hiyo ulikuwa hujui kama nakupenda sana. Alafu kingine, tuachane na yaliyopita, tugange yajayo.
Sikujua kama nimuelewa kiasi hiki. Najivunia sana kuwa na wewe kwa sasa. Lakini pia nikuahidi kitu kimoja. Sitokaa nikakuumiza tena kwenye maisha yako. Jivunie kuwa na mimi kwa sasa.
Najivunia. Alafu unajua wewe ni handsome.
Ah, mtu ushaanza kunitoa kwenye mood tena.
Ni kweli. Na huo mwanya wako ndio unanichanganya kabisa.
Ai, tena. Kwa hiyo nataka kuniambia kuna vitu ulikuwa unavitamani kutoka kwangu.
Vingi sana. Ila kadri tunavyoendelea kukaa na wewe, yani kukaa na mimi, utajua vingi sana.
Kwa hiyo ushawahi kutamani kunikumbatia?
Sana. Hilo kunipa nafasi.
Ndio nishakuwa wako lakini. Wala kwa mimi nimefurahi.
Sana. Na natamani tuendelee kukaa hapa.
Unajua nini? Huko sisters kumwacha sawa. Inabidi nikamsembezee mazingira yaende fresh. Afu isitoshe kama hapa sina hata mayua. Au nipe tambo lako basi nikaliweke bondi hapo nini nipate mayua.
Ah, chukua.
Da kweli. Wewe unanipenda kweli. Sema nini? Ili wewe ishi nalo. Afu wewe mwenyewe unajua yani mimi nikiingia mazingira yangu 10 kama hayo nayapata. Wala siwazi kuhusu hilo.
Sawa.
Sasa kila kitu sawa kweli?
Kweli nakupenda sana.
Basi sawa, sikia nikwambie kitu. Ngoja niende maskani hapo hivi, tutaonana baadaye baadaye.
Mimi nifike hapo nyumbani.
Utakuja?
Nitakuja yeye. Tena mimi ninavyokupenda, nisije. Nitakuja.
Buruda basi tutakutana mimi.
Kwa rafiki yangu mama.
Wewe mtoto. Rafiki yako huko kwa hiyo mpumbavu mwenzio.
Lakini mama, yule sio mpumbavu. Yule ni kama mwanaume mwingine mama. Nampenda. Yule ni mchumba wangu, tena mume wangu mtarajiwa mama.
Mwanangu, ungekaa ungesubiri ukaolewa. Ungekaa ukatulia, yuko mwanaume atakuja kukuoa.
Lakini mama, yule ni kama mwanaume mwingine na ananipenda na ana mapenzi ya dhati kwangu mama.
Anayemjua nani katika familia yetu?
Tatizo tu kumjua. Atakuja tu mama kujitambulisha mama.
Atakuja kwa nani?
Si hapa mama kwako.
Sitaki kumleta huyo mjinga mwenzako.
Lakini mama ndo nampenda. Na ndio chaguo langu.
Baadaye ukakaa ukatulia ukaolewa. Eh? Watu wa siku hizi. Ah, kazi sana. Unayotaka wewe ndio hilo lo. Eh? Hata nakuletea mtu mwanaume hata haeleweki. Unamleta hapa nyumbani. Unamletea mimi hapa mtu huyu kicha wako. Mimi sitaki bwana.
Bwana hapa Bwax alikuja.
Alafu sister Ubax anatafuta nini? Oya, safari nitamuua. Ataenda kulaza jela. Mimi anataka nini kwenye maisha yangu?
Anataka nini? Hey. Mimi simzungumzia hapa Bwax peke yake. Namzungumzia kuanzia huyo Bwax mpaka huyo dada yake Zuu.
Hasa kama dada yake si nishamwacha, nimemwambia simtaki. Wafuate maisha yao, wanataka nini kwenye maisha yetu?
Anachong'ang'ania kwenye maisha yetu. Na kuuliza tena, anachong'ang'ania kwenye maisha yetu. Sasa huyo Zuu amekufa.
Eh?
Na sio kufariki tu, kinachoniumiza zaidi, amekufa na kiumbe chako tumboni. Na sio kufa tu na kiumbe. Yule Zuu ni ndugu yako wa damu, namaanisha kwamba wewe na huyo Zuu baba yenu ni huyu mmoja.
Mume wangu, mbona kama upo sawa?
Ni kweli siko sawa. Hivi unajua sielewi kabisa kila kitu ninachokifanya kwangu kinakuwa kigumu. Hii story ni ya tatu sasa. Najaribu kuandika lakini nikipeleka watu hawaitaki, hawaipokei. Mpaka nakata tamaa sasa.
Unajua nini? Mimi naamini katika wewe, au pia nakuamini. Kwa hiyo usikate tamaa. Eh? Wewe fanya tu, ongeza juhudi na ujiamini. Yaani mimi naamini watu watakuja kujua unafanya kitu gani. Usikate tamaa.
Kweli. Unajua nini bwana? Umekuwa ukijitahidi sana kunipa moyo. Umekuwa ni mtu ambaye unaniongoza, yani nifanye vitu, yani unanipa moyo nisonge mbele. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Lakini bado niko pale pale, naumia sana kichwa.
Narudia tena, usikate tamaa. Sawa, ukikata tamaa mimi unataka mimi niweje wakati mimi ninakutegemea wewe jamani wangu. Usifanye hivyo jamani.
Sawa, ngoja tuone. Na sitokata tamaa. Naendelea kunipa moyo hivyo hivyo, sababu wewe ndio mwanga wangu uliobaki. Na wewe ndio unakubali kila kitu ninachokifanya. Na wewe ndio unasema kila kitu ninachokifanya ni kizuri. Na ndio maana nakupenda sana. Alafu leo umeniambia unaingia shift ya usiku, si ndio? Mimi nalala peke yangu.
Hey.
Eh?
Sasa mwanangu, yule mchumba wako nataka umlete hapa nyumbani, ajitambulishe, akuoe.
Asante mama yangu. Nimefurahi kusikia maneno kama mama yangu. Yaani siamini kama leo, yaani kwa siku ya leo mama umenifurahisha mzazi wangu. Asante Mungu.
Kweli mama?
Kweli.
Asante Mungu. Hey. Sina mpenda Nasibu wangu mimi mama. Mama. Yaani katika siku zote ni ya leo. Yaani ya leo mama umenifurahisha mama.
Unashekelea tu. Bado hujaenda kumwambia kama nakubali kuja hapa nyumbani.
Mama, Nasibu anavyonipenda mimi, lazima akubali mama yangu.
Hebu mwite mfunge ndoa.
Mama, nikakuandalia chakula. Sio pesa chakula gani mamangu?
Chochote tu kile utakachopika.
Kwa
Samahani kaka, habari yako?
Safi.
Ah, sijui ulikuwa unaenda wapi. Samahani, lakini naomba nichukue muda wako kidogo.
Hamna shida, unaweza kuzungumza.
Hapa mimi ni mgeni, ila sio mgeni kihivyo, nilitoka muda sema mazingira yamebadilika, ingawa ni kijijini. Ila nilikuwa naulizia kwa Mama Masa.
Mama Masa. Hapa kuna Mama Masa huyo hapo juu hapo ambapo tujuzi kati tumetoka kumzika mwanaye, au Mama Masa hapo hivi kati hapo.
Atakuwa huyo yote wa nyuma hapo.
Ah, atakuwa wa huko. Sasa hapa sijui nafanyaje hapa kwa sababu kuna kazi naenda kuifanya nipelekeza, sijui tutachelewa.
Kakaangu si unanisindikiza tu. Maana kidogo tu anipeleka, afu utarudi kuendelezea.
Ah. Anyway, nitakupeleka lakini unajua taratibu kupeleka buku.
Hii acha hizo bwana, hadi kwangu. Tu nisindikize, mimi bado nipo. Kwa hiyo tutaonana mara nyingi tu, usijali.
Hebu poa.